Amen. Naam, Rais William Ruto na baadhi ya viongozi katika serikali yake wana siku 45 kutoa majibu kuhusiana na malalamishi yaliyowasilishwa katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Malalamishi hayo yaliwasilishwa na Rais wa Bunge la Mwananchi Francis Owino. Viongozi hao wameshutumiwa kwa madai ya uhalifu dhidi ya binadamu, utumizi wa nguvu zaidi na polisi, utekaji nyara na utekelezaji wa mauaji dhidi ya waandamanaji katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
If you come the second time, I think you'll have.
No.
We have launched an application number 33 at the East African Court of Justice seeking to hold the Republic of Kenya liable for violating our obligations under the East African Community Charter. And today we are here to complain that the Republic of Kenya, which is a member of East African Community, has violated our obligations under the Charter. All state parties must strive to uphold, must strive to implement the fundamental and universal principles of human rights that Kenya has largely flouted.
After Kenyans were maimed, some of them arrested, and some of them killed on the recent demonstration that was done by Bunge la Mwananchi and the young people of our nation, we felt like we won't find justice in the country.
Na kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu